Ke papa unamfamia u député?
Udepite hapa.
Ah, kuna deputy hapa hivi hatumuoni.
Haumoni?
Huyu ni msanii hapa.
Ni msanii wa wapi?
Sijui kama ni msanii wa wapi, kani wa Burundi au Bujumbura.
Yaani haumjui hata.
Hata siku moja sijamuona.
Papa nawe?
Si ni msanii.
Wa wapi?
Wa Uvira.
Jina yake nani?
Sura kosa Ashiliano.
Ashiliano.
Hivi ndio nilizaliwa.
Una uhakika? Angalia kwa bien. Unamfamia kaka?
Hata.
Amfamii? Tizama kwa vizuri baba.
Kasongo yeye.
Hatumfahamu.
Na we?
Hatumfahamu.
Kasongo yeye.
Eh. Unamjua?
Mm.
Jina yake nani?
Jina ndio sijui.
Anafanya kazi gani?
Ni msanii.
Ni msanii.
Mm.
Unajua hata muziki yake moja?
Ile kama la joie, la joie, la joie. L'argent, l'argent, l'argent. Mbona unanitesa? L'argent, oh, l'argent. Mbona unanitesa?
Okay? 20,000 francs. Ama nikufa uende uchangie na huyu jamaa chakula na upige naye picha, unachagua wapi?
Eh.
Katikati ya 20,000 francs ama kukula naye meza moja na upige naye picha.
Eh. Makuta.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kibenge TV? Niite Sugar Helen, mtangazaji wenu wa kila siku. Na kwa siku ya leo nakuletea kile kipindi chako kipendelevu cha Univers des Arts. Univers des Arts ni kipindi ambacho kinaongelea kuhusu wana vipaji, yani wana music, yani wafanya sanaa wote. Na kama unavyoona kwa siku ya leo tumeamua kumtembelea Mr. Coco Dance, Mr. Larja Larja. Na utakwenda kupiga naye story mbili tatu ili tuzidi kujua mengi zaidi. Hello bro, mambo vipi?
Ah, poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima?
Ah, tuko fresh, tuko gado kama gisi unaona.
Ya, naona una nawili nawili, sijui ndo zile pesa za awadi ama vipi?
Hamna. Hii ni kawaida tu, sema ndo kitu ambacho nakwaga napenda. Nikiwa niko fresh, look iko sawa, nakwaga najisikia niko fresh, yeah.
Okay, Mr. Larja, Mr. Makuta. Leo tunakuza kujisuma baba. Au si?
Yeah, karibuni, karibuni.
Okay.
Yeah.
Baba, tulitaka kujua kuhusu haya matokeo mawili ambayo ilitushangaza hata sisi watangazaji ambayo imetokea hapa awali kuhusu mambo ya awadi, afu ukachukua tunzo mbili zote kwa mfululizo, ni kwa mpigo. Sijui umelipokeleaje hili jambo?
Acha niseme shukrani sana kwa mafans. Mashabiki wangu ndo wamenipa tunzo na nishukuru sana ambao wameorganize. Kweli nawashukuru sana na nimejisikia raha sana mpaka saa hizi niko na raha. Yeah.
Tunataka kujua hii maeneo hapa kwetu Uvira, tuanzia ni huku hadi Kalimabenge kule kote. Tunataka kujua wapi kwenye ukifika uko na people nyingi sana.
Ah, ninafikiria ni Uvira nzima kama nilivyosema mwanzo, ila wanasemaga kwanza mtu na kwao. Unajua mimi ni mtu wa Kasenga Kavimvira na naonaga sana na kama Kabindula hivi ninaiteka sana. Yeah.
Kabindula.
Yeah, naonaga ni kama Kabindula, Kavimvira, yani Uvira kwanza nzima, alafu fasi naonaga sana kama niko na wapipo sana, inaweza kuwa ni Kasenga, Kavimvira, Kabindula.
Okay.
Yeah.
Bwana Larja, sasa sisi tuko na challenge moja ambayo tunataka kufanya na wewe. Wewe unasema kuwa unateka Uvira nzima, yani una people.
Yeah. Yeah.
Tunataka utuambie tutembelee mtaa gani, alafu tufanye challenge tuone kama kweli uko na mashabiki au vipi.
Kuhusu mtaa tunatembelea hata mtaa wa Kavimvira ni sawa. Mtaa wa Muramvya ni sawa, Kabindula ni sawa. Hapo kabisa lazima najua nitakuwa na people, yeah.
Yaani uko tayari hata sasa hivi twende?
Tunaweza tukaenda kabisa.
Bwana, tunaenda kushuhudia mengi zaidi. Kwa Bwana Larja anajiaminia yeye tifasi yote iko na mashabiki. Tunataka kujua kama ile people ameipata sana, yani kishina ama kiini ya ile tunzo yake ilikuwa wapi. Kwa hiyo tuongozane wote ili tuende kushuhudia mengi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Gisi unavyoona leo tunaamua sasa kutembelea maeneo ya Rugenge, ndio mahali ambapo ametuleta, na tunaona kuna wamere pale, tunataka kwenda kuwajaribu kuwaulizia. Njoo bosi. Mere, unamjua député?
Udepite?
Yeah.
Hapana, simjui.
Amfami?
Hapana.
Hakuna nafasi kwa ushawahi kumuona?
Ah, simjui.
Unamjua mtu?
Huyu namfahamia njo simjui sana.
Unajua jina lake?
Hapana.
Anafaga kazi gani?
Hata mimi namfahamu sana ni msanii.
Unamfamia ukaka?
Namfahamu.
Anaitwa nani?
Ni msanii.
Ni msanii anaitwa nani?
Jina njo sijamjua.
Unajua hata muziki yake mmoja ushawahi kusikia?
Nishasikia Messi kuibanaka.
Au kuibana. Unajua titre ya muziki?
Hata.
Maka tu ulisikia tu inakupita masikio na hujui. Unamfahamia kaka?
Hata.
Umfahamii? Tizama kwa vizuri baba.
Hatumfahamu.
Na we?
Hatumfahamu.
Unamjua? Jina yake nani?
Jina ndio sijui.
Anafanya kazi gani?
Ni msanii.
Ni msanii. Unajua hata muziki yake moja?
Ile kama la joie, la joie, la joie.
Ah, kwa kwanza serious, unajua muziki yake gani? Inaitwaje?
Za mingi sijui.
Sawa, tuambie tu mmoja ulikuwa unaanza ushaanza imba, mimi sikusikia bien.
La joie, la joie, la joie. Mbona unanitesa hiyo hiyo tu.
Hiyo tu unajua.
Yeah.
Okay, niko na zawadi yako kama utaweza kweli. Wakati nataka tu niimbie nyimbo kama vile tu hata mistari mbili ama tatu. Ukiweza, kuna vitu vile ambavyo nitakwambia uchague na nitakuachia na sasa hivi hapa.
Yote sijui.
Kadogo tu.
L'argent, l'argent, l'argent.
Ah, toka sauti kadogo, pandisha sauti kadogo. Okay.
L'argent, l'argent, l'argent. Mbona unanitesa? L'argent, oh, l'argent. Mbona unanitesa?
Okay. Na niko na merci parce que unaimba, unaonekana hata kama hujui jina yake, unajua muziki yake. Niko na kado yako. Sawa? Nikupatie 20,000 francs. Okay? 20,000 francs. Ama uende uchangie na huyu jamaa chakula na upige naye picha, unachagua wapi?
Kasongo yeye.
Katikati ya 20,000 francs ama kukula naye meza moja na upige naye picha.
Makuta.
Makuta?
Eh.
Jua nini?
Eh.
Au umpendage ama ushabiki yake? Ha?
Tunampendaka lakini
Wanda kama makuta?
Eh.
Jamani, huu sio mshabiki. Yaani anachagua 20,000 francs, amtaki nani ye JDD. Ke papa unamfahamia huu député?
Huyu député hapana.
Amfahamii?
Ndio.
Haujawahi hata kumuona fasi?
Sijawahi kumuona hata fasi.
Ah, papa na wewe labda wewe unaweza kuwa
Hata siyamjua.
Kweli?
Muona mara kwanza hivi.
Papa wewe huko.
Ah, kuna député hapa hivi. Hatumuoni.
Haumuoni?
Huyu ni msanii hapa.
Ni msanii wa wapi?
Sijui kama ni msanii wa wapi, kani wa Burundi au Bujumbura.
Yaani haumjui hata.
Hata siku moja sijamuona.
Papa na wewe?
Si ni msanii wa Uvira.
Wa wapi? Jina yake nani?
Sura kwa saa Ashiliano.
Ashiliano? Una uhakika? Angalia kwa bien.
Ndio.
Ashiliano wewe kweli?
Ndio.
Tusogee kwanza huko kwa papa, kwa wetu naye papa. Labda wewe kwanza unaweza kuwa unamfahamia.
Hapana, sijawahi kumuona lakini. Fahamisha.
Kaka na wewe?
Huyu ni msanii.
Wa wapi?
Hapa Uvira mimi ndo siyayo.
Ushasikia muziki yake hata moja?
Muziki yake? Ndio.
Muziki gani?
Ila limba larja larja larja.
Larja. Kweli una imani kama ni yeye?
Ni yeye.
Angalia kwa bien.
Namuona.
Sasa tunataka kama gisi uona mjua na unajua muziki yake, tunataka tu tuimbe nao kidogo. Ukiweza uko na kado yako.
Ya muziki mimi kabisa siyui.
Ah, wewe si ni msanii na unamshabikia na unajua muziki yake kadogo tu. Kadogo tu.
Ya muziki mimi kabisa. Hiyo tu hapo tu ndo kwa hiyo.
Mama tu larja larja larja. Ga unamfahamia udepite?
Udepite mimi simfahamia hata.
Kweli?
Ndio.
Na jina yake hauijui?
Hata.
Ah, kaka na wewe angalia kwa biasa ngine utaka kwa unamfahamia.
Kiukweli kabisa, yani usimfahamii.
Kweli?
Sikiaga jina yake naijua kama JDD.
JDD anafanya kazi gani?
Yani mimi naona na container ya biashara pale. Ndo kazi najua nafanya.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Tumeshatoka mtaani, tumeshatoka kuzunguka, tumeshakamilisha kile ambacho tulikuwa nakitafuta. Na Mr. Coco Dance.
Yebo.
Vipi, volume iko sawa?
Ah, iko bien kabisa.
Sante iko bien?
Ah, sana tu.
Na tumebahatika kufanya interview na watu kama vile 6 7. Na kwa watu 6 7 unahisi unaweza kuwa na umepatia wangapi na wangapi ambao umekosa?
Kwenye 6 7.
Yeah.
Mliuliza watu kwanza wa aina gani?
Ah, no, tujibu tu. Watu wote, wewe unasema wewe ni msanii wa watu wote.
Yeah.
Sasa mimi nataka kujua umepatia wangapi ama umekosa wangapi?
7 naweza pata hata 5 au la 4. Sababu mtu ajuagi akwage napendwa na wote na mtu watu wote wakwage namjua.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Ah, sawa, naona kama unajiamini sana, ila jambo la kushangaza na la kuhuzunisha zaidi na zaidi.
Yeah.
Mwale watu kama ni 6 7 hivi tumepatia mtu mmoja. Vipi unapokeaje?
Ah, watu wangu wameniangusha. Sema naipokea sawa. Naipokea sawa sababu unajua watu wakisema bwana au huyo jamaa mbona tumjui? Kuna aina mbili za watu. Kuna mtu anaweza kuwa anakujua ila anakataa. Na kuna mtu anaweza kuwa anakujua, kuna mtu anaweza kuwa hakujui kabisa. Ila kitu ambacho naweza nikasema kwa watu ambao walisema wanijui, asante sana kwao sababu wananipa nguvu ya kujifanya nijiongeze mpaka wanijue. Yeah.
Ila kama kitu unavyosema watu wa aina yote pale msijapokea sawa. Okay, twende sawa. Mimi ni jambo ambalo linatushangaza sisi.
Yeah.
Tulikuwa tunategemea kwamba ile tunzo ambayo umepata ilikuwa washabiki wengi ni wa huku. Acha kushangaza tunaona kama vile huku uko chini, uko down sana. Na mtu anaanziaga kwao. Ama hapo vipi? Ama umeuza people ama vipi? Sababu tunahisi kama vile tunachanganyikiwa.
Hamna, nyinyi kwanza mmeuliza wazee.
No, sio wazee, ni watu wote, walikuwa mama, wadada, wakaka wote.
Unajua mziki wetu wa Uvira kusema kweli wazee hawafuati sana. Kwanza mimi nina bahati sana, wazee wananifuatilia, L'argent wanaipenda, wanaifuatilia. Ni bahati kubwa sana. Mimi naweza nikasema labda mmeuliza kategoria ya watu ambao hawafuatilii mziki. Kuna watu ambao hawafuatilii mziki. Yeah.
Sawa, pole kwa sababu unajua utajitetea tu. Sasa twende moja kwa moja kwenye harakati za kumalizia.
Yeah.
Mr. Larja, vipi una management ambayo inakusupport ama una watu ambao wanakusupport?
Kwa sasa sina management yoyote. Najitegemea mwenyewe ila namshukuru Mwenyezi Mungu sababu yeye ndo ananisongesha tu mbele.
Yaani wewe mwenyewe ndo unajisukuma?
Yeah, mimi mwenyewe kabisa.
Oh, na ungelipenda mtu ambaye atafuatilia hii video ama watu ambao watafuatilia hii video wakusaidie na nini, ama uko na haja ya management au vipi?
Kabisa nahitaji sana msaada wa watu sababu wanakuambia mkono mmoja hauvunji chawa. Na nafikiria siku mimi nitaipata hiyo management ama wa sponsor. Nafikiria mziki wangu utakuwa juu zaidi ya huu.
Okay. Na ile siku mle kwenye show ya Mr. Gave uliweza kutuambia kwamba washabiki wako wakuliliwa kuombe ombi ya kufaa featuring na Mr. Gave. Vipi, imeshakamilika ama bado?
Bado na ye bro mwenyewe mimi naweza nikasema kivyangu sijaongea naye. Na ndio maana nimetumiaga mashabiki kuniombea, ila kwa sasa nitajitahidi niongee naye. Yeah, sababu ni mtu ambaye naikubali kazi yake na ninatamani kufanya kazi naye.
Sasa unaweza kumwambia neno moja sababu anaweza kasikilia hapa sababu tuko live, ataweza kasikia ile aibu na akakubali ombi lako.
Yeah bro, I need support. Napenda tutumike pamoja, unisupport mdogo wako kama gisi umeanzaga na mimi napenda nianze kama wewe na nisapotiwe na wewe. Thank you.
Okay, unaweza ukatoa neno la mwisho kwa mashabiki wako na kwa watu ambao wanakusupport na wanakufuatilia sababu naona kama tunaelekea mwisho wa kipindi chetu.
Neno la mwisho nitasema asante sana kwa mashabiki kwa kunifanya niwe mkubwa, sababu tunzo ambazo nimepata si tunzo ndogo. Nimepata tunzo mbili huu mwaka. Nimepata GTK na Shomduli News. Nawashukuru sana maana bila wao singekuwa gisi nilivyo. Kumbe asante sana kwa mashabiki na wapenda sana. Yebo.
Asante wapenzi watazamaji, kama mnavyoona ndivyo tunamaliza kipindi chetu na yeye Mr. Coco Dance.
Usikose kusubscribe channel yetu.